TV.
Mwenyekiti, naomba ukamate mic tafadhali. Tafadhali mkuu wangu, naomba ukamate hiyo mic na ututambulishe wote wanajumuiya tuweze kuwafahamu leo. Lakini pia kuna wahadhir maukhti wetu ambao leo pia wao wako hapa. Mwenyekiti pia utatutambulishia hao. Lakini pia kuna viongozi wetu wa kiume nao wamekuja kuangalia mambo sisi wakina mama tunayaendeshaje. Kwa hiyo pia si vibaya ukatutambulishia. Karibu mwenyekiti, tafadhali.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi tuzirudishe shukrani zetu kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha siku ya leo kufika katika hadhara hii tukufu, kututoa majumbani kwetu tukiwa wazima na afya na kuweza kutufikisha katika jambo hili la leo hapa la fi sabilillah.
Nitakutaja.
Napenda kutambulisha viongozi wetu wa jumuiya hii ya JUAKITA, nikianza na mimi mwenyewe naitwa Bi Mariam Omar, mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu JUAKITA wilaya ya Mkuranga. Lakini pia namuona katibu wangu hapa anaitwa Bi Mariam Mpenja, yeye ni katibu wa wilaya ya jumuiya yetu hii. Pembeni na mwenzangu msaidizi ambaye ananisaidia majambo yangu pindi nikidharulika, ambaye anaitwa Fatma Karama, mashallah. Pia tunaye mweka wetu hazina anaitwa Bitunu binti Khalfan, wasalimie, mashallah. Tunaye katika uongozi wetu huu tuna idara mbalimbali. Tuna idara ya maarifa ya dini ambaye anaitwa Bi Mwanaisha Hassan, kwa jina maarufu ni Bimpemba, mashallah. Lakini pia nina viongozi wengine ambao ni wajumbe katika jumuiya yetu hii, akiwemo Bi Halima Nkya, Bi Rehema binti Wazir. Itifaki imezingatiwa jamani, maanake viongozi wa JUAKITA ni wengi. Lakini pia katika wageni wetu tuna wahadhiri wetu watoa mada ambao ni Bibi Khadija ameongozana na Bi Mwajuma Yusuf na Bibi Khadija pia, mashallah. Wengine waliobaki itifaki imezingatiwa. Naona kwa upande wetu wa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu waliotajwa wanatosha, ila sisi viongozi tuko chini ya BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ambao viongozi wetu nao kule mbali tunawaona kule. Tuna mwenyekiti wetu wa kata ambaye anaitwa Mzee Msumi, naomba uwasalimie. Na wengine wote tunasema itifaki imezingatiwa. Naomba niwakaribishe wageni wengine wote, wageni waalikwa, wageni wote wa ummin walohudhuria katika hadhara hii, wote tunawakaribisha. Kwa Bakili Washa leo tutakuwa naye katika jambo letu hili kutupa mawili matatu ya kutuburudisha. Msemaji wangu nimemfuata mwenyewe kwenda kumtafuta mpaka aje kuniburudishia shughuli yangu, halafu nimemsahau. Jamani Waislamu tunaghafilika kidogo, hata Allah ameiweka nafasi hiyo ya kusahau. Kwa hiyo Na mtambulisha MC wetu Bibi Aisha, mtoto wa Kibwana. Leo yupo hapa kwa ajili ya kuifurahisha shughuli yetu. Karibu sana, karibu.
Asante sana.
Anatokea Radio Quran.
Bila kusahau na Masjid Mtoro ambao leo hii ndo wako hapa na wanachukua shughuli yetu live. Wewe hata kama una simu yako hapo mkononi, wewe ukiingia YouTube uka download Masjid Mtoro Online TV.
Hii ni Mtoro TV.